Black Chair. Ni tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2018 tunapokutana tena katika The Black Chair show ambayo inakujia kila siku za Jumanne na Ijumaa hapa hapa SNS, ikukusanyia matukio muhimu katika showbiz ambayo yametokea hapa nyumbani na sometimes tunavuka boda. Weekend iliyomalizika na wiki hii sasa hivi ikiendelea ni kwamba Harmonize, Sarah, Wolper wameingia katika headlines mbali mbali katika blogs, magazeti, radio na kwingine, kutokana na kile ambacho kilianzishwa na Mange Kimambi ambaye aliandika katika Instagram kwamba kuna tetesi zilizopo kwamba mpenzi wake na Harmonize Sarah amekuwa na uhusiano na bodyguard wa Diamond Platnumz, namzungumzia Mwarabu Fighter. Harmonize amekwisha jibu, Sarah pia alijibu kukanusha tetesi hizo, lakini Harmonize tumeizungumza hiyo story hapa SNS kueleza kwamba aliijibu kwa utani fulani hivi, lakini imeendelea tena Jumatatu hii, na hii ilianza baada ya Wolper kuhojiwa na vijana wa Sami Sago, channel hiyo ya YouTube pale katika uzinduzi wa car wash ya Perfect Crispin, mtangazaji wa Clouds FM. SNS ilikuwepo pale na mimi pia nilikuwepo, kulikuwa kuna mastaa wengi. Sasa katika mahojiano ambayo aliyafanya vijana wa Sami Sago pamoja na Wolper, Wolper alihojiwa, aliulizwa kuhusiana na hiyo tetesi, na yeye akasema kwamba yule dem si mlezi wa wana, kwa hiyo sasa hivi amemlea Harmonize na sasa ni zamu ya kumlea mwana mwingine. Hicho ni kitu ambacho hakijamkaa vizuri Harmonize, ambaye ametumia Instagram kuweka hiyo hiyo video na akawa amejibu mapigo kwa Wolper. Amejibu mapigo kwa Wolper kwa kuandika zinaitwa hasira za fundi cherehani Mchaga. Sasa jamani, Sarah wa watu na huyu dada nani mlezi wa wana? Hashtag kikosi A. Akawataja wanaume ambao wamewahi kutembea na Wolper. 1 Dallas, 2 Mkongo, 3 Simba kimaanisha Diamond Platnumz, 4 Makochali, 5 Jimodo, 6 Chidi Mapenzi, 7 Konde Boy kwa maana yeye mwenyewe, 8 Chazibaba, 9 Brown, 10 Engine, 11 Jux. Hebu nisaidie kuwatagi kikosi B na C, wache nende zangu Mwanza tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2018. Ni jibu ambalo amemjibu Wolper. Sasa Sarah vile vile katika hiyo hiyo post akawa amecomment pia kwa kuandika, I don't have that habit, only you have it. I left it for you. See your list. And please go to dentist to put your teeth good. Live your life. Kwa hiyo Sarah amemjibu Wolper kwamba kwa sababu Wolper alisema kwamba Sarah ni mtu ambaye analea wana, amemlea Harmonize, sasa hivi amehamia kwa huyo ambaye anatajwa kwa maana ya Mwarabu Fighter. Na akawa amemtagi vile vile Wolper Stylish hapo kwa maana Jacqueline Wolper. Lakini hii posti pia imemgusa negatively kwa kumkera Shamsa Ford ambaye amekereka kuona kwamba mume wake ametajwa katika orodha hii. Ameandika, na kuheshimu sana mdogo wangu, please nisingependa kuona jina la mume wangu kwenye huo ujinga wenu. Chidi kwenu anaweza kuwa mshikaji, kwangu ni mume. Kulikuwa hakuna haja ya kuweka jina lake wakati unajua ana maisha mengine. Tusichukuliane poa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Shamsa Ford amekiandika, naye ameingia katika hii story ya Harmonize, Wolper, Sarah pamoja na Mwarabu Fighter. Anajiuliza kwa nini Chidi Mapenzi ametajwa katika orodha hii, lakini watu wanakuwa na mitazamo tofauti. Wengine wanasema kwamba hiyo ni past, hauwezi ukafuta kilichowahi kutokea. Kama kweli waliwahi kuwa na uhusiano, basi hauwezi ukakifuta kitu kama hicho. Lakini wengine wanasema kwamba wanamsupport Shamsa kwamba ilikuwa unnecessary kuingiza majina ya watu kama hawa. Lakini sasa Shamsa kalalamika, je, wengine pia? Kwa sababu Jux katajwa pale, Vanessa naye vile vile alalamike, na wengine waliotajwa pale, kina Diamond walio naye uhusiano sasa hivi na wenyewe vile walalamike ama vipi? Wolper naye akajibu mapigo kwa kuweka video ambayo inamuonesha Mwarabu Fighter akiwa gym akinyanyua Chuma hicho kizito na kuandika mwanaume e, wanaume e. Hivi ile nyimbo waliimbaga TMK, hebu tushushe mistari kidogo ya ile nyimbo ya wanaume eh? Hashtag list ndogo sana ile umenionea. Hashtag halafu kuna wengine umekosea. Hashtag njoo DM nikupe wa ukweli. Hashtag basi yule wa nyuma nikajua Masai kumbe mzungu. Akaongeza na emoji ya kutoa macho pamoja na emoji ya kucheka. Hii story ya kwamba ama hii tetesi ya kwamba Sarah ana uhusiano ama anachepuka na Mwarabu Fighter inazidi kuwa kubwa, inazidi kuwa kubwa zaidi, na sijui mwisho wake utakuwaje, lakini hasira na machungu mengi yanaanza kuonekana. Tuhame sasa hivi tuingie katika story nyingine tena, na hii bado tupo pale pale WCB. Diamond Platnumz alikuwa na show zake kule nchini Uingereza. Aliperform London, akaperform Birmingham usiku wa kuamkia Jumapili, lakini ndio hivyo tena, ile show ya Birmingham ikashindikana kwa sababu watu wengi sana walijaa, yeye hakuweza kuperform. Wanasema kwamba kulitokea na vurugu, wakawa ule uzio ule wakawa wanataka kuharibu spika na mambo kama hayo, kwa sababu watu walikuwa wengi sana. Kwa hiyo Diamond hakupanda, kwa hiyo show ya Birmingham haikufanyika. Sijui kama kutakuwa kuna makeup show ama itakuwa vipi. Sasa baada ya hapo Jumapili pia aliungana na Japraiser kuperform katika show fulani Coventry, show ya kawaida ya barbecue fulani hivi ambayo sio ya watu wengi sana. Yeye aliita kama ndio kama ni payback na nini, lakini naamini pia ata organize kuweza kufanya, labda atafuta venue kubwa zaidi tofauti na ile iliyokuwepo. Sasa bado yupo London na kwa kile ambacho nimekiona kwa Miri Ben Ari, huyu ni violinist ambaye amemshirikisha katika wimbo wake Baila. Video inafanyika huko London na ni Miri Ben Ari ndio ambaye ametusanua kuhusiana na issue hiyo, akiposti picha hii ambayo unaiona akiwa pamoja na violin yake na kuandika "Early morning in London town and we are shooting a video for Baila with Diamond Platnumz, gonna be fire. Hashtag a boy from Tandale, hashtag Tanzania, hashtag hip hop violinist, hashtag violinist, hashtag violinist number one." Lakini hiyo sio post pekee aliyozungumzia kuhusiana na kufanyika kwa video hii. Ameposti pia posti nyingine ambayo hii ni video sasa ikionyesha wale wanaoshoot hiyo video, kama ni director, kama ni mtu ambaye ana yani the production crew, sio, wakimshoot na kuandika "Warming up for Baila First Take with Diamond Platnumz, hashtag behind the scene", yani BTS, hashtag a boy from Tandale, hashtag hip hop violinist, hashtag violinist, hashtag violinist number one, hashtag Tanzania. Hii ni kolabo ambayo imekuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana kwa maana ya video, na ni wimbo tu ambao upo katika album ya Boy from Tandale, lakini bado haijatoka official kwenye yani kuachiwa kama release. Na ukiona kwamba ameshoot video basi inamaanisha kwamba wataitoa sasa kama official release kwa maana ya kuweza kuchezwa kwenye radio vile vile, lakini pia kwenye TV. Na kwa wale ambao hawamfahamu vizuri, Miri Ben Ari ni raia wa Israel, lakini amekuwa na umaarufu mkubwa sana nchini Marekani kwa kupiga violin katika nyimbo za hip hop. Amefanya kazi na wasanii wengi sana wakiwemo kina Kanye West, John Legend, Brandy, Jay-Z na wasanii wengi wakubwa wa hip hop amefanya nao, na amewahi kushinda pia Grammy na nini nini. Kwa hiyo Miri Ben Ari ni msanii mkubwa sana ambaye kiukweli kwa Diamond kuweza kumweka katika albamu yake ya Boy from Tandale ni credit kubwa sana, lakini pia yeye mwenyewe Miri Ben Ari anaichukulia kwa serious mkubwa sana kolabo hii. Amekuwa akitease, amekuwa akijirekodi, akipiga violin juu ya hiyo ngoma kuonesha ni jinsi gani ambavyo anaichukulia, anaipa uzito mkubwa kolabo yake na Diamond Platnumz.
Yo, this is Miri Ben-Ari right here with Diamond,
Platinum all the way from the east of Africa, Tanzania. You already know.
all the way from New York City, New Jersey.
And we're here shooting the music video for Baila.
The best song of the year,
I can't wait for that video to be out.
Violin Meets Africa, Wasafi,
You already know.
Mambo.
Tunamalizia na story hii ya huko nchini Nigeria, na kwenyewe vile vile wiki hii kumekuwepo na tetesi kubwa sana ambazo zinawahusisha Wizkid pamoja na Tiwa Savage kwamba wana uhusiano. Sa taarifa kamili Baby Sky amekuandalia ili kuweza kukujuza kile ambacho kimejiri kwao kwa upande huu wa hiyo story, lakini kuna connection nyingi tena ambayo inawahusisha watu wengine.
Ukaribu kati ya Wizkid na Tiwa Savage haujaanza leo. Tiwa amewahi kumshirikisha Starboy kwenye hit single zikiwemo Bad na Malo ya hivi karibuni tu ambayo imewaweka karibu zaidi mastaa hao. Mwanzoni mwa mwezi uliopita, Wizkid alimkumbatia na kumbusu Tiwa Savage wakati walipokuwa wakitumbuiza wimbo huo kwenye Gidi Fest jijini Lagos nchini Nigeria. Lakini mwishoni mwa wiki iliyopita, tetesi za mastaa hao kuwa na uhusiano zilipamba moto zaidi baada ya kuonekana wakiingia kwa kuongozana kwenye mgahawa mmoja. Kwa wengi, hiyo ilionekana kuwa ni date yao ya kwanza kubwa bila kuyaogopa macho ya mashabiki. Ukaribu wa wawili hao haujampendeza kabisa ex wa Wizkid, Tania Omotayo, ambaye ni rafiki yake na Tiwa Savage. Mrembo huyo ametengeneza headlines baada ya mashabiki kubaini kuwa baada tu ya video zao kusambaa mtandaoni, alimunfollow Tiwa Savage kwenye Instagram. Tiwa naye amefanya hivyo hivyo kwa Tania na kuashiria kuvunjika rasmi kwa urafiki wao. Kama hiyo haitoshi, Tania aliposti ujumbe wa mafumbo usemao, "You cannot be friends with people who secretly want your life. Stay woke," ambao wengi wameutafsiri kuwa ni kijembe kwa shoga yake huyo wa zamani. Wakati huo huo, mwimbaji Kimora Nelson amemchana Tiwa Savage kuwa anamshobokea Wizkid. Miezi kadhaa iliyopita, Wizkid alipata mtoto wake wa tatu na meneja wake wa Uingereza Jada Polo. Kuna tetesi kuwa Wizkid hakufurahia baada ya mrembo huyo kushika ujauzito wake na kuashiria kuwa haukuwa uhusiano serious. Kwa upande wake, Tiwa Savage tangu aachane na mume wake Tunji Balogun aka T-Bills, status yake ya uhusiano imeendelea kuwa ya usiri kabla ya tetesi hizi mpya na Starboy.
Ndio hivyo tena, Wizkid amekuwa na uhusiano na wanawake wengi kiukweli, lakini katika wote wale ambao wanajulikana, Tania Omotayo hakuwahi kuzaa naye, au sio? Na yeye vile vile sasa hivi bila shaka ana uhusiano na mwanaume mwingine, lakini kuona kwamba bado ana lile gubu kwa rafiki yake kuwa close na ex wake ni ishara kwamba labda bado kwa kiasi kikubwa sana anampenda Wizkid. Lakini ndio hivyo tena, Wizkid ni superstar, starboy, wanawake kibao wanampenda na mambo kama hayo. So tunasubiri kuweza kupata confirmation halisi ya uhusiano huu wa Wizkid pamoja na Tiwa Savage. Lakini kama hiyo couple basi ikiwa ndio hivyo ikawa official, basi itakuwa couple ambayo utaifananisha na ya hapa Tanzania ya Jux pamoja na Vanessa Mdee, kwa sababu wote ni wasanii. Mpaka hapo ndio tumefikia mwisho wa The Black Chair. Asante sana kwa support yako ambayo umekuwa ukitupa siku zote. Tukutane tena Ijumaa hapa hapa SNS kwa Black Chair nyingine. Na shukrani kubwa sana ziende kwa Baby Sky ambaye anahakikisha kwamba The Black Chair inakufikia kwa ubora kabisa kila siku. Jina langu ni Frederick Bundala, SK Turuwa Wizi. Hadi Ijumaa, kwa heri.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.